Sasa kikawaida watu wengi tunafahamu kwamba shetani hapo awali alikuwa ni kiongozi wa sifa. Hii inawataka ninyi wana praise sasa mnisikilize vizuri, na wale watu ambao wanapenda katika kipindi kizima cha maabudu na sifa. Ndio. Sasa ukweli wa kushangaza, shetani aliwahi kuwa kiongozi wa sifa. Ndio. Kabla hajaitwa shetani au adui wa roho, Lucifer alikuwa ni mmoja wa viumbe waliotukuka zaidi mbinguni. Alikuwa mrembo au mzuri kweli kweli. Yes, mwenye hekima, lakini pia inasemekana alikuwa ni kiongozi wa ibada na sifa. Sasa leo nitakwenda kukujulisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nani alikuwa Lucifer kabla ya kuasi? Je, alikuwa na nafasi gani mbinguni? Na inakuwaje alianguka kuwa adui? Hebu ufuatana na mimi siku hii ya leo. Iko hivi, katika kitabu kile cha Ezekiel sura ile 28 mstari wa 13 mpaka 17, inazungumzia uzuri na nafasi za shetani, namna ambavyo alivyoanguka na kutoka kugeuka kuwa Lucifer mpaka alivyokuwa shetani. Hili neno linasema, ulijazwa na hekima, ukawa mkamilifu na uzuri, ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta na aliyekuwa mnyenyekevu. Lakini kitabu kile cha Isaya sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 12 mpaka 15 inazungumzia majivuno ya Lucifer na anguko lake. Yes, ukisoma inakwambia jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya asubuhi mwa mapambazuko. Hii inaeleza kwa uzuri zaidi. Lakini katika uumbaji pia shetani alikuwa ni nafasi inayokuwa inafuata badala ya Yesu, yani Mungu neno, kisha alikuwa bwana mkubwa anaitwa Lucifer. Yes, sasa Lucifer alikuwa anaitamani sana ile nafasi aliyokuwa nayo Yesu, ndipo akaanza kujiinua, ndipo akaanza kuleta utawala wa kimabeberu, yani kama anataka ni mtu mwenye kuwa na kutaka kuwa na miliki yake. Mungu alimuonya kwa sababu yeye ni Mungu mwenye kurejesha na mwenye upendo. Alimuonya kuhusiana na kile kiburi ambacho alichokuwa nacho, na alimtaka shetani arudi kuomba kunyenyekea, lakini kwa shetani yeye au kwa Lucifer haikuwa hivyo. Na ndiposa Biblia ikasema kabla ya majivuno kutangulia anguko. Shetani akaanguka na akatupwa kule kuzimu. Lakini kulithibitisha hilo, Yesu hakuona kuwa na namna ya kiungu ni kitu cha kushikamana nacho, akashuka mpaka mbinguni kuja kulithibitisha ya kwamba Mungu alipokutupa hakukosea, na ya kwamba toka siku ya kwanza wewe ni wa kushindwa tu. Ndipo neno Yesu akaja kulithibitisha katika ulimwengu, na ndiyo maana akashuka kutoka kuzimu, akachukua funguo, akapaa mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Neno linasema, na kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Saa na hekima ya neno siku ya leo, sina la ziada, bali mimi binafsi kikombe changu kinafurika kwa hekima na maarifa ya kimungu yatokanayo na neno. Mpaka wakati mwingine, saa na wakati kama huu, Mungu wa mbinguni kubariki sana.